God bless you. Karibu sana kwenye TV yangu. Jina langu ni Apostle Kimonje. Napenda kukaribisha sana. Huu ni muda wa uponyaji. Naeleza habari ya uponyaji, sieleze habari ya uponyaji wa mwili, naeleza habari ya uponyaji wa roho. Watu wengi wanatafuta tiba kwenye uponyaji wa mwili, lakini roho zao zina magonjwa. Unahitaji kwanza upate uponyaji wa roho ili mwili wako uweze kuwa salama. Kama hutaweza kukaa kupata uponyaji wa roho, hauwezi kuwa mponyaji katika mwili. Mambo mengi unayoona katika maisha ya mwanadamu yanaanzia katika roho. Utaona mtu ana pressure, moyo. Mtu ana msongo wa mawazo, ni moyo. So moyo wako unapokuwa umejaza vitu unaweza kusababisha magonjwa. Sasa mimi naleta uponyaji ambao ni tiba ya roho, na tiba ya roho inahusiana na neno la Mungu. Yesu anasema ndugu yako akikukosa hata 7 mara 70 msamehe, lakini pia ndugu yako akija akikuomba msamaha msamehe. So msamaha ni moja ya dawa ya uponyaji wa roho yako au moyo wako. Jifunze kitu kinaitwa kusamehe. Unapokuwa na level ya kuweza kusamehe watu makosa yao, Biblia inasema ndipo Mungu anaweza akakusamehe wewe. Lakini kama hutaweza kuwa na level ya kusamehe watu makosa yao, maana yake moyo wako huwezi kuwa na uponyaji. Na moja ya dawa ya moyo wa mtu ni msamaha. Mimi niseme tu usiku wa leo, jifunze kusamehe watu, jifunze kuachilia, usibebe vinyongo ukawabeba watu, maana hao hawatakusaidia, bali utazidi kutengeneza magonjwa ya moyo. Huu ni uponyaji wa roho yako. God bless you. Mungu akubariki sana. Unaweza kunifuata kwenye social media. YouTube ni Apostle Kimonje, Instagram unanipata kwa Apostle Kimonje au Voice TV, lakini Facebook unaweza kunipata kwa Apostle Kimonje. Mungu akubariki sana, azidi kukuinua. Uponyaji uwe katikati ya maisha yako.